Haya ni ya sebuleni, wala sio ya chumba cha ndani, isipokuwa ni kwa muktasari tu. Ewe uangamizaye wajumbe wake Mwenyezi Mungu, utaangamiza nafsi ngapi ili nafsi yako iridhike? Je, una siku ngapi ambazo umejiwekea mwenyewe hapa duniani kando na alizokuwekea Mwenyezi Mungu? Tafakari hili, e mwanadamu, ujitakiaye makuu wewe mwenyewe. Mwanangu, yashike haya na ushike hekima kamili, utakuwa na uzao wenye afya tele. Je, bangi ni nini? Bangi ni nini? Yahu kaweka duniani mmea huu kwa madhumuni yake mwenyewe, lakini mwanadamu kwa fikira zake na ulafi wake kautumia visivyo. Bangi wengi wamesema kuwa ni dawa, wengi wamesema kuwa ni madhara. Mimi mwenyewe nimejiuliza kwa muda, ni nani aliyekataza bangi? Kwa utafiti wangu mimi mwenyewe kupitia mwili wangu na fikra zangu na kupitia kwa maandiko, bangi ina madhara. E mwanangu, yashike haya siku hii ya leo. Kama uelewavyo, wengi wamefungwa maisha, wengi wamepewa adhabu kali kwa ajili ya mmea huu ambao Mwenyezi Mungu kaweka duniani. Kwa kweli bangi ina madhara mwanangu, hilo shika. Wengi wanafahamu kuwa dalili za mtu anayevuta bangi ni macho kuwa mekundu, na kubaliana nawe 70% tu, kwani pia macho kuwa mekundu kuna ugonjwa pia wa macho. Dalili ya mtu kuwa anavuta bangi inaonyesha kuwa macho yanavimba, mishipa inaonekana kuwa minene, na yule ambaye macho yake yanakuwa madogo utaona kwenye mboni ni kana kwamba yametiwa mafuta. Hizi ni dalili za kuonyesha kuwa mtu ameathirika. Dalili nyingine ambazo hazijajulikana ni kuwa kwenye ngozi pia inaonyesha kwamba mtu akiwa amevuta zaidi ya miaka mitatu miwili kuendelea, ina dalili zingine. Dalili ya kwanza ni kwenye nyayo zako za mguu, utapata kuna alama ambazo zinaonyesha kuwa ana dalili za kutumia bangi, kando na kuharibika mapafu. Je, ni nani atakayekomboa vijana? Nyayo za mguu wako zinaonyesha alama aina hizi, spot za black. Utadhani mtu ametiwa hina kwenye mguu wake, lakini sio, huo ni uchafu wa bangi. Dalili zingine, kucha za miguu wako zinakuwa ngumu. Hizi ni dalili za kuonyesha kwamba mtu ameathirika. Kwenye maandiko matakatifu yameongea kuhusu macho kuwa mekundu, lakini hajatamka ama hajaandikwa mahali neno bangi. Imeongelea kuhusu mvinyo tu. Jamani, ni nani atakayeondoa uchafu huu kwenye mili ya vijana? Mwenyezi Mungu kakupa vyakula ule, kisha pale akakupa dawa, dawa ambayo haijatiwa kemikali na mwanadamu. Dawa ipo ambayo Mwenyezi Mungu kakupa, mwanadamu. Jambo la kwanza, wakulima itabidi kwanza mulime nyuki. Wavukieni nyuki kwa wingi kwa ajili ya asali. Pili, matunda Mwenyezi Mungu kakupa ndimu. Tatu, akakupa mafuta ya kusafisha na kuacha mwili wako ukiwa msafi.
Mafuta ya mumea aina ya sunflower. Mchanganyiko wa vitu hivi vitatu vinaosha mapafu yako yanakuwa masafi. Vitu hivi vitakuonyesha kuwa wewe tayari umejua tiba yako mwenyewe. Hamna tiba nyingine utakaopata kule nje ila kwake Mwenyezi Mungu. E afisa, sijakupa fursa ya kuangamiza wale ambao tayari wameathirika. Mbali huu ni wakati wa neema, huu ni wakati wa kufundisha vijana wetu, huu ni wakati wa kusomesha Afrika. Rudini kwenye magoti, mkamlilie Mwenyezi Mungu, mkasafishe damu yenyu, mkasafishe mapafu yenyu, nanyi mkawe na uzao ulio na hekima na unaomcha Mwenyezi Mungu. Bangi ina madhara. Bangi ni dawa kadri inavyosemekana. Wanafiki wakanyamaza. Ingelikuwa ni heri mwanangu ungelitumia bangi kwa tiba wala sio kwa ustaarabu. Manake unaharibu mwili wako. Katika vyakula Mwenyezi Mungu kakupa ule na kakupa unywe, lakini kwa masharti akakwambia ule hiki na usile hiki. Kakupa kinywaji akakwambia unywe hiki na usinywe hiki, lakini katika hali ya kuvuta kutia moshi kwenye mwili Mwenyezi Mungu hajakupa. Mwanangu, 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 shika hekima kamili, shika hekima kamili, naye Mwenyezi Mungu atakuongoza na utakuwa na afya milele.